Omosh Jakababa 1 hour. Kitu ya kwanza nashukuru spika ya leo. Leo hii ndio bunge, sio ile soko yenye tunakuaga nayo kila siku. Sa spika leo nakushukuru, unafanya kazi mzuri. Wacha niende kwa point yangu. Kuomba kazi sio mbaya, kila mtu ako na haki ya kuomba kazi, lakini inalingana nani unamuomba kazi. President ya Kenya ni William Samoei Ruto. I think hii Kenya mwenye kuna kazi kushinda kila mtu ni William Samoei Ruto. Nasikia vijana kuomba kazi ni poa, lakini sisi watu wa Jacaranda pia sisi ni wasomi. Kila mtu amesoma kuliko mwingine. Kuna watu wa class 8 wako, kuna wa form 4 ako, kuna wa degree ako. Mimi mtu wa class 8 siwezi chukua pesa zangu za class 8 nipeleke ati nataka CS, siwezi pata. So Mr. Nani, oh, Rasta, wacha niongee then utaongea. So Mr. Speaker, sisi kama watu wa Jacaranda tunauliza tumewekwa wapi kwa serikali ya Kenya? Nimesikia wengine wanasema mambo ya ODM tupeleke zetu, ndiyo tulipeleka. Raila Amolo Odinga, wenye wako ODM ni watu milioni milioni, wenye wako na milioni wenye wako ODM,
Milioni milioni. That's 1 billion.
wenye wana support Raila Amolo Odinga. Ukitosa akusaidie. Number one, wacha kiburi, wacha kuja lazima tupewe, lazima. Ni kama kwenyu usagu penye umezaliwa, unaambia baba yako kama utanipea samba nitakuja na panga, utakimbia yenye hujakimbia. So tusikuje kudanganyana kwa media, utusi Raila venye nataka, venye ni mzee, tena unasahau ni kama Rigathi Gachagua, usahau tena ati Raila Amolo Odinga, naomba unipe kazi. Nakwambia free niko hapa Jacaranda. Raila Amolo Odinga akuna sikio, sikio yake. Ukiangalia Raila utaona kuna sikio mbili, ukimwangalia utaona kuna sikio mbili, lakini Raila Amolo Odinga ako na masikio, yaani kuna sikio mingi. Unaweza sema kitu hapa, wewe unafikiria umeambia mtu polepole, unajua Raila ni mzee. Wewe umesema hapa, utastukia mtu wa Mombasa amesikia, which means Raila Amolo Odinga kama bado wako anatembea, anaongea, bwana tuheshimu huyu mzee, hata ndiye amefanya. Saa hii tunaweza kuja Jacaranda tuongee kwa koti ya Gachagua kubwa venye tunataka, tuongee tu kweli.
Piga makofi.
So sisi kama watu wa Jacaranda, nimesikia majina zilipelekwa ya watu ya bunge la wananchi ya Jacaranda, lakini mimi nimesikia leo Mr. Speaker, nimesikia leo kupea mtu kazi ni mzuri juu ukipata nimepata. Sasa hii Nuru Okanga ako nyumbani, alipewa pesa, sasa ako nyumbani. Na mimi nasikia usione wale wanawachukia. Mimi almost 1 hour ningeulizwa, almost 1 hour nataka nikupee pesa, nikupee pesa nini utanunua ya kwanza? Mimi kama moja kama 1 hour naweza sema gari kulingana na mimi Ndugu yangu Mheshimiwa to be Orera Ward aliulizwa, wewe kama honorable nikupe 1 point utafanya nayo nini? Akakaa chini akapiga picha.
Haya, next, next, next. Kuja pia.
Mr. Speaker, nimeomba dakika moja tu.
Piga oganga. Wacha kupiga oganga dakika moja basi. Dakika moja.
So Mr. Speaker, sijapinga na nimeongea tu ukweli. Akaangalia akaona kwetu kulingana watu yetu venye nawajua nipe kisiagi. Saa hii anaenda kusaidia watu wa kwao. Saa hii wanasiaga free.
Makofi kidogo. Kuja ulize swali.
So
Omosh, kuna swali unataka kuuliza kwa Kisiagi hapo.
aniulize kwa Kiswahili.
Si Kisiagi, siko kwa Kisiagi. Mimi nataka kuuliza Omosh na nataka utujibu hapa hadharani.
Yes. Niite mheshimiwa kutoka Rarieda.
Order, Omosh, order.
Sio Mosi.
Mheshimiwa Rarieda tunamjua Otiende Amollo. Sasa je, umeongea kutoka huko nyuma.
Yeah. Hello. Yeah. Yes.
Swali yangu ni kwa wakati, ni sawa Raila apatie vijana wa Jacaranda kazi ama si sawa?
Yeah. Asante sana. Umeuliza swali mzuri. Raila ape watu wa Jacaranda kazi ama asiwape? Oh, venye nilisema Raila Amolo Odinga akuna masikio. Sipingi na support Raila Amolo Odinga kupea watu kazi.
Kazi.
Raila Amolo Odinga, mwenye unajua Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mtoto ya yatima. Raila hana baba.
Ana mama,
Raila hana mama.
ana kazi.
President ya Kenya ni William Samoei Ruto. Kuja kwa media, ambia William Samoei Ruto, Ruto, nataka unipe, omba Ruto, omba Ruto kazi. Kama ulipigia Raila Amolo Odinga kura, we mtu mmoja, mimi mwenyewe Mos, jiulize mimi umesema sijui mambo ya Mr. Speaker, wamesema sijui mambo ya degree. Mimi Mos sina degree. Na hakuna mwenye anasimama na kuongea tu kweli. Au wenye wanaongea hapa wote, wallahi billahi mamangu. Hakuna mwenye haja asasi hapa juu ya Raila, hakuna.
Sababu sisi ni wajanja tunajua kujificha.
Umesikia venye mtu amesema?
Pia ni ukweli.
Ni majanja hajaifanya nini?
Kila mtu na Mungu yake.
Hajaisi.
Siku yako ikifika imefika.
Kila mtu na saja wake.
Mimi almost 1 hour
Kila masiku
Order, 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 order. Omosh, malizia nataka.
nimelala cell 14 days juu ya Raila Amolo Odinga. Nimetolewa Kisumu nikawekwa kwa boot kwa Subaru juu ya Raila Amolo Odinga. Ati saa hii muda kuje mimi Omosh siwezi omba Ruto, siwezi omba Raila kazi, nimejua ana
wewe ndio utaki.
Raila mwenyewe anaomba kazi kwa Ruto. Wewe tena, wewe mmoja tu nipe bwana, muombe kazi. Poleni sana.
Sawa, asante sana Mr. Speaker. Asante sana mambo ya job direct. Mimi kama Kennedy Songa Songa, mimi nasema hivi, nyumba yenu ni nyumba yenu hata kama ina leak. Nyumba yenu ni nyumba yenu hata kama ni 10 by 10. Hata mama yako ni mama yako hata kama anapika mboga. Sababu gani nasema hivyo?
Order, order, order. Meeting is just one here. Thank you. Proceed.
Sababu gani nasema hivyo? Nyumba yetu ni Raila Amolo Odinga. Hapo ndio kuna nyumba yetu. Na hapo ndio tunajua padlock inawekwa wapi. Hapo ndio tunajua kifuli gani baba anatumia. Hapo ndio tunajua rangi ya ODM ni orange. Kwa hiyo range nikiingia kama niko njaa, niko na right ya kwenda kula chakula na wataniua. Hata kama wako mbali. Juu hapo ni nyumba yetu. Nikiingia kwa nyumba ya UDA wanipate kama niko bedroom wataniua. Na watu wa ODM watakuja watuuliza sababu gani ulienda kwa ile nyumba na nyumba yetu ni hapa hata kama tunakula mboga.
Ndiye nasema kwa wale wa vijana wanaomba kazi ili kila takini songa songa. Kwa hii nyumba yetu ndiye tutapigana hapa. At long last tunapigana kama familia, hautaua mwenzako, lakini ukikula tano ni kule moja, ukikula 10 wewe pia kula moja. Sisi wote tutaenda kwa nyumba kama tumeshiba, na siku itasonga kama tunangoja ile kubwa, siku moja tutakula yote. Sababu gani bado nasema hivyo? Usione we ni mdogo, usione we hauna akili, usione we ndio kuna akili. Sisi wote we are equal mbele ya Mungu. Kwa hii dunia ndio utaona umekaso wetu na kaa huu wapi? State House, lakini sisi wote we are equal. Hiyo ndio the reason why wakitaka kura wasemangi tunataka tu kura ya mtu ako na pesa, ya mtu hana pesa. Wanakasema mimi Wakenya wote wanipigie kura, nikienda pale watu watapata pesa bure. Kweli ama si kweli? Na mbona sababu ukishanipigia kura leo hii, the following day niko pande hii, alafu nikusahau. Nikimalizia nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga ndiye alisema kazi iko kama wako na huyu MP alisaidia Okanga Eldoret. Anasema kwa vijana kazi iko na hata wazee wanataka kazi. Baba ni fala aseme kazi iko. Alisema akijua watu wa Jacaranda is among all the people wanadai kazi. Biblia inasema tu vizuri, ombeni na utapewa. Knock mlango na watakufungulia. Wewe Jacaranda ukinyamaza tu hivi kila siku, watajua aje unataka kazi bila kusema. Umelaniwa.
Order. Swali.
Asante sana member. Swali yangu kwako. Unasema kazi ni kwa vijana. Oh, for example, Raila Amolo Odinga, bunge ni mingi, sio Jacaranda peke yake. Ruto, Raila aseme, oh, nimechukua mtu Jeevanjee. Huyu ndio kijana nenye nimechukua. Utafurahia kama songa songa mtu amepe, ama bado utarudi tu kwa media useme sisi tunataka kama yetu kama watu wa Jacaranda?
Ndiye nasema mimi nikipiga siasa hapa, nikiomba, naomba. Siombie mtu wa Jeevanjee. Mimi naombea watu wa Jacaranda.
Ndio.
Mimi mtu wa Jacaranda tukaround karibu 2000. Nikisikia hata Sam speaker ya leo ndiye amepewa, hata anapanga tu karatasi pale. Unasikia tu hivyo. Mimi nitakuwa comfortable. Juu unajua end month tarehe 5 naenda kumwambia Sam, Sam, school fee imenishinda baba. Unipe 3,000 niko na 2,000. Hiyo ni 5,000 nimelipa ama sijalipa? Na kama sisi wote tuko hapa, utaomba nani? Kazi siko. Mwalimu alisema kitu kingine hapa, na yeye mwenyewe ni mwalimu. Wangapi wamesoma hapa? Na shule yao wanachukuanga watu, hata wale wanaitwa PTA. Siku gani mwalimu amesha kuja amesema wanataka mtu ya maths na hajapata hapa Jacaranda? Siku gani? Nauliza mwalimu. Hata kama niki watu mimi mali nafanya chandaria. Nafasi kama ziko wakitoa, najua atatoa. Mimi nitakuja hapa niseme wangapi wanaweza fanya kazi ya tishu? Tuende. Ikishindikana ndio hivyo, lakini hajawahi tangaza. Sasa mara ngapi amesha kuja hapa katangaza watu wanataka? Sam amechukua, hata wale walikuwa na Linda, Sam alikuwa nayo. Sam, congratulations, na Mungu atakusaidia ufungue kampuni kubwa. Tunataka watu kama wewe, kama wewe bado uko chini na unaandika watu. Baba, ungekuwa MP sasa ungeandika wangapi?
Ungeandika watu wangapi?
Ungeandika wangapi?
Ungeandika watu wangapi?
Wawach wach Raila.
Sasa wewe ni example tu. Mimi mambo ya Raila Security. Ndiye nasema nikimalizia nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Hata gavana ya Nairobi, saidia wa vijana hapa wa Jacaranda. Mimi nikiombea watu kazi ama nikiomba yangu, wewe usiseme hao watu wajasoma. Mtu akuje nipigie simu kazi songa songa. Unaomba kazi, yeye kuja na papers ya class 8, kuja na papers ya form 4, kuja na ya college. Ikinishinda useme songa songa, wewe hufai kupewa kazi. Lakini kama bado hujanipigia simu ulize kama niko na papers, usiseme sijasoma.
Now next.
Bana, hii leo ndio bunge.